Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey.
And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never go old again. Chasing the sun.
Hivi nimefurahi kwanza kukuona bwana. Naona unang'ara.
Thanks.
Tafikiri mwezi wa sikukuu.
Inshallah.
Sasa hizo ni magoldi kweli au ya kuchovya? Maana nina kipande cha limau hapa.
Wanakuambia you can fake it till you make it.
We ni mvulana ambaye pengine una madada, hata kama hauna dada una mashangazi, una mama na vitu kama hivyo. Kwa msichana kukutumia wewe picha ya utupu, sawa eh? Inaweza ikawa fun au sio, siku ya kwanza pili, kwa sababu pengine ulikuwa unamtaka au whatever au unamtamani, lakini ushai hata siku moja kurudi nyuma na kujiuliza kwamba inakuwa vipi kama shangazi yangu au dadangu naye anafanya vitu kama hivyo?
Sisi kama vijana tunakuwa na akili zetu za usiku, muda mwingine tunafanya vitu vingi, unajua. Lakini ni vitu ambavyo sisi tunahisi kama ni vizuri kwa sababu tunajifurahisha kwa wakati huo. Lakini ukirudi kwa upande wa pili, upande wa pili hata sitaki kufikiria kwa sababu najua itanifanya nijisikie vibaya zaidi. Ni vitu ambavyo unajua huwezi unajua dunia ina vitu vingi, huwezi ukazuia kila kitu, unajua. Huwezi ukaanza kusema kwamba mimi sitaki watu waibe. Of course kuiba ni dhambi, lakini huwezi ukamaliza hali ya wizi duniani. Wizi miaka itaenda itaenda itaenda, labda Yesu akirudi. Lakini vitu havitaacha.
Mara yako ya kwanza kuchora tattoo ilikuwa wakati una miaka mingapi?
Actually sikumbuki ilikuwa na miaka mingapi, lakini nilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa nimeanza kuandaa album yangu inaitwa City of David, The City of David. Kipindi ambacho ndio hii tattoo yangu ya kwanza inaandikwa The City of David. Nilikuwa hii ndio project ambayo naifanya hadi sasa hivi. Kuanzia kwenye dada anaolewa, tunapeta, na hadi sasa hivi nyimbo zangu zinazotoka ni project ambayo nimeanza kuifanya muda mrefu na kama miaka 5 hivi kama sikosei. Kwa miaka 5 iliyopita ndo nilichora tattoo yangu ya kwanza.
Okay. Na mpaka saizi unazo ngapi?
Na hapa kifuani, na hii hapa, na hii ya shingoni. Safu naona kama bado nahitaji kuzi repair nizifanye kwa sababu nahisi nilizichora zamani, inabidi nizi update kidogo.
Okay.
So yeah.
Wanasema tattoo ni addiction. Yaani ukishapata moja tena utataka na nyingine, utataka na nyingine.
Nataka upige nyingine.
Sana.
Na inakutokea hiyo, si ndio?
Ndio maana hadi nazo hizi nyingine kwa sababu nilianza na moja, baadaye nikaona hata sasa hivi naweza nikafikiria kitu kingine nikasema oh, kwa sababu mimi nitatattoo upande mmoja tu wa mwili wangu. Huku unajua huku bado sijaanza kuchora, lakini na kutamani hadi huku na unasema lakini hapa ningeweka kitu fulani unajua. So usishangae siku tena ukakuta na tattoo nyingine somewhere else.
Wanasema samani Muba, wanasema mara nyingi watu wanakuwa wanakujudge kutokana na muonekano wako kabla hata hujafungua mdomo wako. Wewe kwa jinsi ulivyo, do you think utafanya mziki maisha yako yote? Kwanza. Cha pili, kama ukiamua kuacha mziki na kufanya kitu chengine, pengine kufanya kazi benki ama UN ama whatever, hauhisi kwamba maamuzi yako ambayo unayafanya sasa hivi yanaweza kukukost kwa vitu vya baadaye?
Sijawahi kufikiria kufanya kazi UN au benki wala kuwa mwanajeshi. Sijawahi kufikiria, wala sitamani, wala sita enjoy na sitapenda. Na siwezi kufanya kitu ambacho sikipendi. Lazima nifanye kitu ninachokipenda. Hata ikibidi ni hakinilipi kabisa, lakini si kama kinakipenda Na enjoy kukifanya, then I will do it mpaka nitakapofariki.
Maisha ya Young Dee ambaye mimi namjua ameandika nyimbo ya ulikuwa ile toka unatoka ile nyimbo ya Kolama unamuelezea teacher maisha ya ile nyingine pia ulikuwa unamuelezea mwalimu.
Nyimbo yangu ya kwanza ndio Tafsiri.
Umekuja hapa katikati dada anaolewa ukabadilika badilika mpaka sasa hivi ninapokusikia nyimbo zingine unazozitoa kuna utofauti mwingi sana. Wewe unakuwa unafanya style zinakuwa tofauti tofauti sana.
Ni kuthubutu, kwa sababu pia unajua muziki nayo ni biashara unajua. Kwa hiyo ukifanya kitu kile kile siku zote watu watakuchoka, unajua watu wanataka kusikia vitu tofauti. Mimi naweza nikafanya muziki katika beat yoyote, naweza nika rap katika beat yoyote kwa sababu mimi sio mtu ambaye ukisikia Young Dee na ngoma mpya utajua kabisa ataimba hivi, nyimbo itakuwa no, huwezi. Naweza nikashangaa kama rockstar, nyimbo yangu iliyotoka kabla ya Sio Mchoyo ilikuwa ni nyimbo ya rock kabisa. Yaani nimeweza kurap kwenye mchiriku, dada anaolewa, nimeweza kurap. So mi sionagi kama kuna wigo, yani kuna wigo eti nimezuia sehemu fulani eti mimi natakiwa nikae kwenye chumba kimoja tu, no.
Hiyo nyimbo ambayo umetoa juzi inaitwa Sio Mchoyo ina ukweli ambao mimi nimesikia kuna baadhi ya watu wanaongea kwamba kweli kuna demu ambaye kabisa yupo. Ni kweli kwamba ulimwandikia demu yoyote?
Kuna dem ndio ipo, sio mchoyo kweli. Mimi hata sikutunga sana yani. Mimi kwa sababu nimechoka kutunga, siku hizi naongea vitu ambacho nakiona.
Kwa hiyo demu sio mchoyo kabisa yani.
Kibongo bongo hapa. Nani alikuinspire kufanya kazi yako ambayo ulikuwa unatamani siku moja ukiwa kama hapo ulipo umshushe, yani umzidi?
Ni kipindi ambacho kwa sababu mimi nilianza kupenda muziki sio kwa sababu ya msanii mmoja, kwa sababu mimi nilikuwa sijui muziki, ila watu walikuwa wamenizunguka pale walikuwa ni kaka zangu. Wao walikuwa wanapenda sana kusikiliza muziki wa rap. Kwa sababu si nyumbani kwetu mama yetu alikuwa anapenda gospel, nilikuwa ni nyimbo siku zote ni yeye all the, yani radio ni kwa ajili ya radio kwa ajili ya kusikiliza nyimbo za Injili. Kwa hiyo akiondoka kaenda kazini, ule muda ambao tunakuwa free ndio muda ambao kaka zangu sasa wanakuwa wana play hizi nyimbo zao za rap. Kina Kazi T, sijui nini, mimi ndo nikaanza kupenda penda ku rap. So baadaye wakati naendelea ku rap wakawa wanakuja kama watu kina Mr Blue, nikawa nasema huyu mdogo lakini sasa unajua. Kwa to me mtu kama Blue alikuwa ananiona kwamba huyu mdogo gani anaweza akafanya hivi, akawa anakaza. Mi Blue ayu kweli I used to like nilikuwa na muadmire kwamba huyu ni Charlie, amewezaje kufikia hata hatua hii? Yeah. Kwa Mr Blue ninahisi ni mtu ambaye alionyesha, aliweka kama kwamba unawezekana, unajua. Na hata baadaye miaka ikaenda ikaenda nilivyokuja kukutana naye, kwa sababu Blue baadaye ndo akaja kunishika hadi mkono mimi. Unajua nilikuwa sijui kabisa yani kwamba msanii yote sijui studio wapi nitaenda wapi, lakini Blue alinisikiliza akaniambia, lakini wewe unaweza, unajua. Hadi kuna muda ananiambia kwamba watu wanatoka huku huku, mimi mwenyewe I used to be hivyo hivyo, ipo siku utakuwa, unajua. Blue ashawahi kuniambia hicho kitu miaka mingi sana. Nadhani hata kama yeye atakuwa ameshasahau, lakini ashawahi kuniambia hicho kitu na sitasahau hicho kitu.
Nataka unieleze safari yako ya mziki ilivyokuwa mpaka hapa ulipo sasa hivi. Vitu gani umepitia? Ulishawahi kufikiria kwamba unaweza ukaja ukakaa mpaka hapa tunaongea?
Kuna vitu vingi nimekutana na watu, nimefanya kazi na watu tofauti tofauti kwa kipindi tofauti tofauti kama Lamar. Kuna kipindi nilikuwa Double Record kwa Dully Sykes, nikaenda nikaenda nikaenda, baadaye nikaja kufanya kazi na Lamar na nilifanya hadi album kabisa, kama unakumbuka, inaitwa Young Rapper, toka kipindi cha Teacher kile. Ikaenda ikaenda hadi sasa hivi nafanya kazi na chini ya label ya MDB ambayo ni label ambayo nimekuwa katika hiyo label nikifanya kazi almost hivi mwaka wa 5. So kama labda sasa hivi ni kuizungumzia story yangu kuiweka kwa ufupi, labda nizungumzie toka kipindi cha mimi miaka 5 nilianza kufanya kazi na MDB ya kuanzia kipindi cha Tunapeta, Dada Naolewa, yani kipindi cha City of David ilipozaliwa. Ndio mimi nahesabiaga safari yangu inapoanzia.
Una ruma fulani ambazo waga sometimes zinakutokeaga, lakini wewe unaweza ukajua kama kuna ukweli au sio. Wanasemaga Young Dee yani anatumiaga kukopi sana style, yani kwamba unasikiliza nyimbo za Lil Wayne au unasikiliza nyimbo za, alafu unakuja ku style sana unatumia kuchukua katika mashairi ya watu.
Nyingi sana. Sijawahi kuchukua mashairi ya mtu. Kusikiza kweli mimi nasikiliza kwa sababu mwenyewe mimi muziki kwangu ni maisha yangu, unajua yani mimi lazima nisikilize muziki kwenye simu yangu na, yani mimi ni muziki, nasikiliza sana muziki. So usinichagulie nini cha kusikiliza.
Okay, tuongelee elimu ya kwako. Wewe ni kijana na umeanza kufanya kazi muda mrefu sana. Niambie shule yako ikoje?
Nimesha O level, mambo ya kifamilia nikashindwa kuendelea tena, so nikabidi nitafute ugali huko kwenye staili nyingine, ndio ikawa hivyo. So bado nafikiria kurudi shule, lakini nitakapojua nini nakitaka shuleni, kwa sababu Sipendi kwenda shule tu kwa sababu ni video ne nataka nini niko shuleni. Naenda kusoma nini, unajua. Kwa hiyo nikisha weka akili yangu hivyo then nitarudi shule.
Zamani Bongo Flava ilivyoanza tulikuwa tunasikiza, tulikuwa tuna diss watu kama wengine wanabana pua, wengine hawajui kuandika, da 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 da. Lakini kila siku jinsi zinavyoenda, kama ukienda kwenye concert ukisikia umepigwa wimbo wa zamani, watu wanashangilia kichizi wimbo wa zamani kuliko ambavyo wanashangilia wa sasa. Unafikiri mziki wetu wa hapa nyumbani unaenda chini au unaenda juu?
I'm always positive. Naona huu unaenda juu na naweza kukupa sababu kwa nini unaenda juu. Unajua ni mindset. Watu wanapenda kufikiria vitu katika mtazamo hasi. Mimi naona kitu kwa, unajua mimi naangalia hizi positivity, hizi rooms sasa hivi, muziki sasa hivi una milango mingi. Yaani tofauti na zamani unajua. Yaani muziki unakuwa.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye ambaye hakai hapa Tanzania. Tulikuwa tunazungumzia mziki. And then nikasema watu wanaongea tu. Kwa hiyo mimi nimekaa nasikiliza. Toka wanasema kwamba kibongo bongo tunathamini sana mziki wa Nigeria kuliko tunavyothamini mziki wetu, na pengine sometimes inafanya mpaka watu kama nyinyi muone kama hamuwezi hivi, pengine kwa sababu ya mziki kutoka nje. Afu huyo mtu akasema kwamba wacheni watusue, sawa, hawa Nigeria wacheni waendelee kufanya kazi. Ishu kubwa ambayo sisi tunatakiwa kuifanya ni kuhakikisha tunakuwa na msanii mkali zaidi ya mmoja. Kuna Mwana Hawa, kuna nani, yani kuna mastaa kama 40 hivi.
Mimi na uhakika ukienda Nigeria, jinsi wanavyopokea muziki wao ni tofauti na wanavyopokea muziki mingine ya nje. Wenyewe kwanza kitu chao wanakijua, sisi ni hichi ni kitu chetu, na kweli ule ni muziki, wana muziki wao Nigeria. Marekani wana muziki wao, wanafanya R&B zao, wao wana muziki yao, kwa na wao wanathamini kile kitu, wanakijua hichi ni kitu chao. Lakini sisi hapa wengine, mtu ana producer anagonga beat kwa sababu kamsikia Kanye West anataka kufanya kitu fulani, ndo anapata inspiration. Aanzi kujiangalia yeye, unajua sisi wenyewe hatujajua kitu chetu wala hatujui nini tukithamini. Kwa uwezo ukasubiri mtu mwingine aanze kukuthamini kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui thamani yake.
Okay, kwa hiyo nahisi sisi hapa wenyewe kwanza hatuthamini.
Hatuthamini. Unajua kwa sababu mimi nikikwambia kitu kimoja.
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. Chasing the sun.
Mkasi.
Sisi hapa wenyewe kwanza hatuthamini.
Hatuthamini. Unajua kwa sababu mimi nikikwambia kitu kimoja, nyimbo nyingi ambazo zinapewa nafasi ni nyimbo zetu sisi wasanii wetu ambazo pia tunajua ni nini ambacho, I mean, ni kitu chetu tunakijua na tunakipromote hicho kitu, yani like to the maximum. Hakutakuwa kuna sababu ya kwenda kumleta msanii sijui Shante Shante kutoka wapi umlipe hela nyingi, kwa sababu hizo huyu ana haki ya kulipa hela nyingi, kwa sababu ndio nyie mnaweka hiyo demand hapa. Kwa lazima ukimtaka Chris Brown na jinsi mnavyopiga nyimbo za Chris Brown, lazima kwanza Chris Brown tayari atakuwa tayari shahidi. Lakini imagine Chris Brown anasikika kwenye watu wajanja labda ambao wana internet, labda wanamjua Chris Brown online tu, yani hata hawamjui Chris Brown. Wa Tanzania wanamjua tu Diamond, wanamjua Alikiba. Of course lazima hizi thamani ya watu zitapanda. Sisi wenyewe tutakuwa tunawaheshimu hawa watu, lakini sisi tuna introduce mavitu kibao, unajua. Of course sio mbaya kumjua Chris Brown, lakini kizazi kinachokuja baadaye kinatakiwa kisijue kwamba yani Chris Brown, tukitengeneza tu system kwamba nyimbo zinazogongwa hapa Bongo ni ngoma za wasanii wa Kitanzania na zikapewa nguvu ile unajua, ile thamani unajua. Nahisi Uganda wamefanikiwa sana, ndio maana nahisi hata wasanii wa Uganda wana maisha fulani hivi ambayo sidhani kama hata mziki wao ni mkubwa kihivyo, lakini kwa sababu wanathamini kile kitu chao, hawataki hata kumjua Young Dee ni nani, wanataka kumjua tu Jose Chameleone, wanataka wenyewe wanakipa nguvu. Kwao ni rahisi kwa wenyewe kwanza kutoboa.
Hapo hapo nataka uniambie, unakumbuka show gani ambayo ushawahi kufanya kwa bei rahisi afu baadaye ukaja kujuta kwa ile mzigo ulivyokuwa mkubwa yani?
Mimi nakumbuka nimeanza kupenda kuimba toka na enjoy kuperform kwa sababu tu watu wanashangilia hata kama silipwi. Unajua nilianzia huko kwamba naimba kwenye talent show, jinsi watu wanavyorespond, wanaposhangilia vile mimi nilikuwa nanipa, nilikuwa nafurahi. Kwa hiyo mambo ya pesa alikujaga baadaye, baada ya issue kwa sasa ni hii biashara unajua.
Unafikiri wewe ni kijana ambaye unafaa kuigwa?
Sure. Yep.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi kukata tamaa na sijawahi kukata tamaa. Naweza nikapata challenge za aina nyingi sana. Of course mimi ni binadamu, nakosea, nateleza na kweli huwa nakosea, najijua hapa nimekosea. Lakini sitengenezei mazingira ile kukosea kwangu kama ndo sababu ya kuwa nime bow down. Hapana. Huwa naitumiaga kama sehemu ya kujijua wapi nilipoteleza na kuangalia wapi sasa pa kukaa, unajua. Hiyo ni mfano mzuri sana wa kuigwa, sio tu hata kwa vijana, hata kwa watu wengine wazima.
Ni rapa gani East Africa ambaye unamkubali kichizi?
Mr. Blue akituliaga akaamua kufanya, akarap, akaamua kurap kweli. Ni bad news. Akitulia akaamua, kwa sababu napata vitu vingi, sipati tu mashairi. Napata vitu vingi, napata flows, napata tone, napata vitu vingi, unajua. Kwa mostly nahisi Blue ana zaidi ya kurap tu, unajua. Kwa sababu mi kwangu mimi kurap tu haisaidii. Mimi kwa sababu hata wasanii wa hip hop nawasikiliza ni wachache sana, huwezi ukaamini. Mimi nasikiliza nyimbo za hata ufikiri, japokuwa mimi na rap. Kwangu mimi muziki si kurap, sio tu kurap tu. Kwangu mimi kuna vitu vingi navitaka kwenye rap. Yeah.
Mtu kama anakuuliza rapa kama Young Killer unamchukuliaje?
Young Killer is a good, ni mzuri. Young Killer toka kipindi fulani Fid Q alikuwa anafanya ile feed nini, nilimuonaga pale kwa mara ya kwanza. Mimi niliwahi kumpigia simu Young Killer hata kabla hajaja Dar kwa ajili ya hizi movement zake hadi sasa hivi. Na nikamwambia, yeah, you good.
Lakini hayuko kwenye list ya marapa unaowakubali East Africa.
Namkubali pia. Na kwa sababu sijasema kwamba unajua unavyoniambia kama mkorofi bwana.
Tuendelee.
Una Ebola wewe.
Unafikiri kwa sababu gani kuna shida ya marapa, especially beef, yani zinakuwa kati ya marapa sana kuliko waimbaji? Waimbaji zia zipo, lakini ya marapa inakuwaga serious zaidi kuliko watu ambao wanaimba.
Si hip hop. Hip hop si ghetto.
Why?
Ghetto kuna vingi. That's hip hop. Huwezi ikaisha. Yaani muziki wa hip hop ulivyotokana ni mimi ni mkali kuliko wewe. Unajua lazima yani ni asili yake tu imekaa hivyo. Kwa hivyo vitu kutokea ni obvious.
Okay. Now do you think kwa washikaji, kwa mfano, huyu ni mshikaji wako, au sio? Na mimi ni mshikaji wako. Alafu sisi tukagombana. Do you think it's fair kwako wewe kuchagua yupi uongee naye kati yetu sisi?
No.
Yaani mimi nikwambie bwana, ukiongea na wewe usiongee na wewe.
Thumbs down. Mi sio hiyo a real nigga, mwanaume ambaye anajitambua hawezi kufanya kitu kama hicho. Mimi najua nani ana faida kwangu kulingana na ye mimi. Mimi siwezi kuhusisha vitu vya najua nachokifuata kwako wewe, hiyo hayo ndio yananihusu.
Personal issues.
Hayo mengine mimi sio biashara zangu.
Chika,
CCM au Kafu?
Sina chama.
Yanga au Simba?
Yanga.
nataka uniambie siku ya kwanza umerekodi, sorry Mo.
Utawala huyu mtoto anapenda Yanga rafiki yangu.
Nataka uniambie siku ya kwanza ambayo umerekodi.
Yanga. Japokuwa nyimbo yangu dada anaolewa bwana, sio akaimbiwa ya nili sijui Yanga eti sijui nini ile iliniuma.
Si unakumbuka kwamba tuliwapiga 5?
Siku ya kwanza ambayo umerekodi.
Nenda huko.
Kuna story katikati hapa kwamba ulikuwa unatumia madawa ya kulevya. Tell me about that. Usijifanye kama umeshtuka kwamba hujawahi kusikia hiyo story. Watu wanasema wewe choka.
Nishakusikia story ya kutumia madawa ya kulevya.
Sasa mbona umeshtuka tena, umeshtuka sana?
Sio madawa tu.
Okay, ni hivi. Unajua story nyingi zimesikika kuhusu mimi. Mimi story kubwa ambayo hadi kesho mimi inanitesaga ni issue ya unga tu basi. Yaani story nyingine mimi hata nimeshazoea. Mimi issue ya unga na yenyewe nilikuwa naichukulia hata ilikuwa naitaka kwa sababu nikajua watu wamezoea kuongea, lakini kufikia point kwamba watu wangu wa karibu, like watu ambao unajua kuna watu
Na wao pia wameanza kutokuamini hivi.
watu wangu karibu nao wanakuwa na wenyewe wanakuwatia wasiwasi.
Mpaka Maza alikuwa anajua hizo taarifa.
Wanakuuliza, unajua wanakufuata, wanakuambia, basi at least tuambie basi hata kama poa poa. Niambie basi labda ushie kujaribu, it's okay. Yaani unajua unafikia point. Na I'm like, hey,
Hata wewe?
ni wewe unajua. And I'm like, ni hiyo ndio story ambayo mimi imenila yani. Lakini kama ninavyosema, mimi nimepitia vitu kama hivyo vyote, challenge kama hizo zote, lakini still huwa nafikiaga bado najipaga room ya kutengeneza njia yangu iwe zidi hii safi, kwa sababu mimi ndo najua ukweli. Unajua. And ile nyimbo yenyewe ya Fununu niliandika hiyo nyimbo ni kwa sababu ya ilikuwa ni kama njia ya Waambia watu kwa sababu hadi MwanaFA na Ben Pol.
Fununu umefanya na MwanaFA eh? Nayo ile nakulaga ile kwenye ndai. Tukiwa kwenye daladala, lazima nimwambie konda aeke.
Umeona? Na ni kwa sababu hivyo hivyo, kwa sababu watu wa karibu wananiambia sasa wewe basi kama vipi tafuta hata interview, nenda hata kwenye redio basi zungumza bwana wewe basi. Sasa nikawa nasema nikirudi nyumbani nakaa nasema sasa mimi nani nikaanza kuongea eti mimi sivuti unga si mimi to me nikawa kwamba So nilikuwa bado na struggle kutafuta njia ya kuongea kwa watu hichi kitu, unajua. Nikaja kugundua kwamba sasa kwa nini mimi si msanii, kwa nini nisiweke katika ngoma zangu? Kwa sababu hii sio njia ambayo watu wanaisikiliza vile wanaelewa, unajua. Kwa mimi iligonga tu ile beat ya Fununu, mimi tayari nikawa nimeshapata kitu cha kuongea, yani niko tayari na vision. Hadi naongea sijui na rap sijui naanza na underground bla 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 bla, lakini mimi lengo langu lilikuwa kule kule mwisho kwenye mambo ya unga. Na ile haita ilikuwa katika ratiba zangu ile wimbo ule kutoka Fununu, lakini ni kwa sababu ile moment ndio vitu vile vingi vilikuwa like unga unga unga. Sasa mimi unajua bado nafikiria hivi vitu unajua.
Haujawahi kiukweli kabisa, kwa sababu saa zingine kuna vitu unaweza
Yaani katika vitu vingi mimi nishajaribu vitu vingi. Ndio bangi, sijui sigara nini bla bla, pombe, kunywa hapa kwa unazima, lakini sijawahi yani watu waliozunguka walionilea tu kwanza. Sijawahi hata kuwa na rafiki anayetumia unga. In fact mtu ambaye anatumia unga mimi hawezi kuwa rafiki yangu.
Sasa hapo hapo unawaambiaje wasanii wanaofeki, yani mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake? Wako wengi tu.
Kuna kufeki ambako kwa kijinga unajua, uweze ukasema eti gari sijui mimi labda video yangu sijui nini shilingi ngapi sijui, afu kumbe unajua hiyo sio. Lakini hata Wamarekani kuna wana fake. Sio kila Marekani unayemwona ametupia nini ukajua kwamba eti ndio hivyo unajua.
Ametupia sio amefanyaje? Nataka nikuulize la kizushi tu. Umesha Lulu?
Hilo swali lako silitaki bwana. Mama swali gani haya bwana?
Ndoto zako mwanzo tulikuuliza kama usingekuwa kuhusu masuala ya tattoo, ukasema kwamba huwezi kuwa kufanya vitu ambavyo pengine haviwezi kufurahisha katika maisha yako. Muziki ndio kitu ambacho kitu unakipenda na utaendelea kufanya.
Sipendi.
But kama usingekuwa mwanamuziki kwa mfano, unahisi ungekuwa nani?
Ningekuwa nishapitia vitu vingi sana kama singekuwa na muziki. Nahisi ningekuwa nishaikuwa machinga, kuna muda nahisi baadaye nitakuwa ningekuwa niliachaga nikawa labda muuza labda chips nikaachaga baadaye nikaja kwa nini hadi baadaye ndo nakuja sasa nimetoboa na nasema kwamba yake ni safari yangu kutoka mbali. Nilikuwa nishafanya vitu vingi. Lakini ukiniuliza sasa hivi mimi sijui ningekuwa nani.
Unafikiri kwa muonekano wako jinsi ulivyo na ambavyo unajieka ndo pengine inasaidia kwa kiasi kikubwa kukupeleka sehemu ambayo unataka kufika? Kwa sababu mi naamini mtu ambaye yuko rafurafu hivi mchafu mchafu, hajui kuongea, hajajipanga, hawezi kufika mbali. But you unajua unachokifanya, right?
Yeah, nahisi pia kwa sababu yeah.
Okay.
Yep. Fan base yangu pia kubwa, muonekano wangu una determine hiyo vitu vyote hivyo. Kwa hiyo vyote vitu vinahusika katika kutengeneza all the whole package unajua.
Ulikuwa naweza kusema uli inspire wasanii wengi kufanya collab na marapa wa Kongo. Kwa sababu nafikiri wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufanya hivyo, afu nilikuwa na watu wengine wanaanza kupiga hizo issue.
Ebola. Ebola.
Nani alikushauri, nani alikupa ile idea?
Afu usalama unajua kama Ebola ingekuwa ni mtu ingekuwa huyu, kama ingekuwa ni mtu ingekuwa anafanana hivi unajua.
Ningekuwa na nywele zimesimama hivi.
Yaani hivi, yaani wewe jina lako Ebola, kwanza leo huyu inabidi awe Ebola huyu. Jina jipya imekupa.
John, haki ya Mungu mimi ningekuwa wewe ningeshanyanyuka nikamchapa ngumi za kutosha huyu dogo.
Hapana sasa. Hapo ndo jina linakamata sasa.
Kwa hiyo sisi umeona sisi tulichokuwa tunakisema.
Wewe unafanana na Ebola?
Wewe si ndo kaileta hiyo story au vipi?
Au na wewe unaendaje Kongo? Mimi nimemwambia kwanza sitaki kumshika mpaka siku 21 zipite. Tupime ndo tujue.
Na
Eh bwana, poa bwana. Thanks a lot. Sema
Vitu vingi viliharibika pale kwamba tayari ikachukuliwa kama ni bunge tu, lakini limekuwa transformed kwa bunge maalum la katiba.
wangetuchukua kama sisi ndo tukawa wafanyakazi mle ndani.
Kabisa, kabisa. Mimi naamini hivyo.
Peleka karatasi nini?
Tungeona mabadiliko makubwa.
Ningejituma mimi.
Ungefaa.
Ah, noma.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyuta 150 nyuta 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele.
Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey,